Ahlan wa sahlan, sasa nakukaribisha katika kipengele chetu namba 2 katika mazungumzo yetu ya leo, ambayo kipengele hiki kitaenda kuzungumzia moja kwa moja kuhusu kifo cha hisia. Sasa hapa papana kidogo, lakini tutajaribu kwa wakati huu mdogo kidogo tu uweze kumpa kila mtu na akaridhika. Kifo cha hisia, watu waliniuliza maswali mengi sana, kwa nini kifo cha hisia? Katika muktadha wa ndoa ambao ndo tutaenda kuongelea leo, ni kwamba watu waliokutanisha nafsi pamoja kwa haki ya Mwenyezi Mungu kama shahidi wanakuwa wameunganishwa na mapenzi ambao ndani yake kuna hisia. Na ghafla tutakwenda kuona kwamba kuna baadhi ya matendo yetu tunayoyafanya katika mazungumzo haya ya mahusiano na ndoa yanakwenda kuwakera baadhi ya wenzetu, na ile inamfanya mmoja kati yetu au wote wawili ikafikia hatua kwamba tunaridhika ama tunachoka ile hali. Tunasema basi mimi nimejaribu, nimeshindwa, basi hapa ilipofika, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe ataamua. Au wale wanawake wengine unakutana nao wanakwambia, bwana, mimi nilipofikia sasa hivi namuomba Mwenyezi Mungu ambadilishe mume wangu, kwamba yeye ameshaweka mikono juu kwamba mi huyu simuwezi tena. Sasa kifo cha hisia kinakuja ambapo umeshafanya maudhi mengi sana kwa mwenzio, na mwenzio yeye nafsi yake imeshachoka maudhi yako. Mfano mathalan, umerudi kazini, huwezi kusalimia watu vizuri, unaingia unafoka, unataka kuonyesha ubabe, unataka kuonyesha kwamba wewe ndo mwenye nguvu pale. Kwa mwenzio anashindwa kukusikiliza, anashindwa kukufanyia yale ambayo yanatakikana kufanyiwa kwa mume, kwa sababu kwanza anakuogopa. Mtu akisikia wewe umesafiri, mtu anashukuru Mungu kwamba bora amesafiri. Au mtu akisikia kwamba huyu leo harudi, asema alhamdulillah, bora leo huyu abaki huko huko asirudi. Sasa kifo cha hisia kina hasara gani? Kwamba katika familia tunaunda watu wawili, na watu wengine wanaoingia baadaye ni watu tu wa nyongeza. Lakini katika hii familia ambayo inaundwa na watu wawili, mtu mmoja hisia zake zitakapokufa, sababu na haja ya nyinyi kuja pamoja tena itakuwa imefanya nini? Imeondoka. Kwa hiyo sasa mtu ataanza kufanya shughuli zake yeye peke yake. Atasema kama ni kutafuta eneo afanye maendeleo ni yeye peke yake. Mwanamke kama akipata fedha zake atapiga mahesabu yeye peke yake. Mwisho wa siku na mwanaume naye atashindwa kuvumilia, naye atatafuta afanye vitu vyake peke yake. Sasa yale malengo ya watu wawili yanapotoka, inakuja kuwa lengo la mtu mmoja mmoja. Ndo pale sasa tunaanza kuona kwamba kuna hatari familia ikavunjika. Na je, familia ikivunjika, ni nani hasa kati ya watu hawa wawili ambaye anaathirika? Hawa watu wawili wote washakuwa watu wazima. Kwa kusema hali ya kawaida wanawezekana wasiathirike, lakini ikiwa kama kuna watoto wao moja kwa moja wanaathirika. Kwa sababu gani? Wanakosa ile identity kwamba mimi na niko katika familia fulani, mimi wazazi wangu ni fulani na fulani. Sasa itakapoharibika familia au itakapoingia mpasuko familia, kuna harakati ambazo zitawakumba watoto ambao tunaita ni changamoto. Mfano, ya kwanza ni hiyo kukosa uwenyeji. Hajui kwamba mimi kwetu ni wapi, familia yangu ni gani. Wenzake wanaulizana kuhusu baba na mama, yeye anakumbuka kwamba yeye hana baba. Kwa sababu gani? Familia yake tayari imeshaingia kwenye mpasuko. Lakini pili, wengine kwa mawazo wanaweza mpaka wakaingia kwenye stress. Wengine kwa mawazo mpaka wakiingia mpaka kwenye wanaita kama addiction, kutumia vilevi. Na wengine kwa mawazo mpaka wakaingia hatua wengine wanataka kujinyonga. Sasa hii ya kifo cha hisia inaweza ikatokea tu kwa familia, lakini ikaleta athari kwa watu wengi. Tumesema watoto, wengine wakafanya addiction, lakini kama hawa ni wafanyakazi, utendaji kazini pia ukapungua. Kwa sababu gani? Ya hisia tayari zimeshakufa. Lakini je, kwa nini Mwenyezi Mungu amekutanisha nafsi mbili? Ni kwa sababu ya mapenzi na huruma. Sasa kama hisia zimekufa, ina maana huruma haitokuwepo, ina maana mapenzi pia hayatakuwepo. Ina maana lile lengo kuu hasa la kuanzishwa taasisi ya ndoa itakuwa yani automatically limekufa. Sasa tufanye nini ili tuzuie Hivi vifo vya hisia ambavyo sasa hivi ndo kama vimetawala. Kwanza ni kuhakikisha katika hali yako yoyote ya maisha ni kufanya jambo ambalo mwenzio pia akikufanyia wewe utaridhika, na kuacha kufanya yale mambo ambayo mwenzio akikufanyia wewe utasikia unyonge. Na pia katika heshima ambayo inahitajika ni heshima katika ndoa, kwamba utakapozungumza na mwenzako uzungumze kana kwamba huyu ni mwanadamu. Utakapomfanyia baadhi ya mambo umfanyie kana kwamba huyu ni mwanadamu, na katika kumweka katika level fulani umweke kana kwamba huyu naye ni mtu. Lazima nithamini utu wake na lazima nimweke sawa kwamba huyu naye ni binadamu. Tutakapofika hatua ya kusema kwamba heshima ije mbele na kisha mapenzi baadaye, ndipo hapa tutasema kwamba hapa tutazuia hivi vifo vya hisia. Na wanawake ambao tayari wamefika kwenye vifo vya hisia, wao wanapaswa kufanya nini? Tiba ya kwanza ni kuzungumza, kuhakikisha kwa lolote ambalo linakusibu ni kusema, kwa sababu nyumba zote, tukubali tukatae, nyumba zote zinabebwa na wanawake, yani wakina mama. Na kama wewe ukawa umeshapata kifo hiki, ni aghalabu nyumba yako ikasimama, kwa sababu tayari wewe mwenyewe umeshapotea. Kwa hiyo la kwanza ni kusema, zungumza wazi mambo gani yanokusumbua. Na katika kusema uweke busara ni nani wa kumshirikisha katika haya mambo, na uhakikishe na hawa ambao unawashirikisha wanaliweza jambo hilo. La kwanza. La pili ni kuhakikisha katika jambo lolote unashirikiana na mwenzio. Kama mmezungumza na mmefika hatua kwamba mnabidi muongee, basi muongee kwa kushirikiana. Murudie tena kurudisha mapenzi, mfanye pamoja. Usiwe na mambo ya kusema kwamba hizi shughuli hizi nitafanya na watu wa nyumbani kwetu ama na rafiki zangu. Hapana. Ndoa ni ya watu wawili, wa kuijenga ni watu wawili na kuiharibu ni watu wawili.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.